No nĩ tũkwenda ku encourage our young people arĩa mekuo atĩ nĩ kũrĩ na kanya kega ka mũndũ, the funds of the young.
Sisi tutaambia Waiguru aendelee kufanya kazi yake vile anafanya. Mimi najua mtu akitaka kujenga nyumba yake, kitu ya kwanza ile anajenga ni choo, si ndio? Kule Kibera huyu mzee wetu amekuwa huko miaka na milele na watu wa huko hawakuwa na choo. Wakati serikali yetu tukufu through ministry ya Waiguru ilienda huko ikawatengenezea choo, ikawatengenezea hospitali, ikasafisha huko na barabara ikawa mzuri. Tunaona wanatuma vijana huko waende wakachome vioo.
Sasa mama 2.5 years anawika kila pahali, kuanzia Mombasa kuingia Ukambani, kuingia Nairobi, kuenda Western, kuingia Central Kenya, kila pahali Northeastern. Mama Waiguru anawika na serikali ya Jubilee. Alafu sasa unasema pesa ilikuliwa, na wewe ile ilikuliwa wakati ulikuwa former prime minister. Ni kazi gani? Na mlikuwa nyinyi mnaketi pale kwa ofisi, pesa zinaingia kwa mifuko ya wazee. Saa hii hawa vijana ni digital, pesa yao inaingia kila Friday tin, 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 kwa M-Pesa.
They had kazi kwa vijana, they took pesa ya vijana wakapea wazee. Kweli ama si kweli? Anne Waiguru amechukua pesa ya NYS amepea wazee ama amepea vijana? Sasa mtu anaumwa na nini Waiguru akipea vijana pesa ambayo ni pesa yao na pesa ambayo wanafanyia kazi?